Ukizungumzia swala la password kwa mpenzi wako au tuzungumzie tu password.
Mm. Mhm.
Unajua kuna watu ambao wanavunja mahusiano yao kwa vitu vidogo sana.
Yeah, vitu vidogo tu.
Wewe umenikuta nina password yangu ya simu, nimekukuta una password yako ya simu, baadaye unaanza kuniuliza wewe password ya nini, unaficha nini?
Aha. Mm.
Yaani kwamba wewe umekuja kwenye maisha yangu ili yani sasa nichukue mfumo wako ili niishi nao.
Eh. Eh. Mm.
Hakuna. Ukitaka uishi vizuri,
Mm.
ukiona ni safi, mpe password.
Mm.
Ukiona haifai,
Mm.
usimpe.
Usimpe kabisa.
Achana naye. Lakini kuna watu wanaamini kwamba mtu ameweka password. Kwa mfano nikwambie tu ukweli mpo.
Eh.
Mimi nikwambie tu ukweli.
Mhm.
Mimi simu yangu anashika mtu yoyote.
Anashika mtu yoyote.
Yaani mimi sina vitu private ambavyo yaani eti uniambie mimi nisiweke password kwa sababu eti nini?
Hauna baya. Mm.
Yaani kwamba password naweka kwa sababu kuna washikaji
Mhm.
ambao wanapenda kuchukua vitu fulani. Kuna siku nilizungumza, nyie mnawepeleka
Ah, tunaopeleka simu kwa fundi eh? Mm.
kweni makini, kwa sababu wale mafundi hakikisha nakwambia inafaa kutengenezwa hapo hapo na ondoke nayo.
Mm. Mhm.
Kama haiwezekani basi ondoka nayo, tafuta fundi mwingine, kwa sababu ana tabia vitu vyako ukishampa password anaenda na vikopi, baadaye anakuletea shida.
Mm.
Sasa kuna washikaji ambao akishajua password yako ni tatizo.
Ah. Mhm. Watu wako moto. Meseji ni mingi.
Au sio? Hatutaishi nazo, usiwaze, tuko vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini ninachotaka kukiweka wazi hapa ni kwamba password ni muhimu kuwa nayo.
Mm, password muhimu ya.
Password ni muhimu kuwa nayo.
Kuna wale wafukunyuku wale.
Sasa wale wapukunyuku ndo kidogo anawasababisha.
Eh, ile ndo komesha yao.
Kuna mtu ambaye anaweka password sio kwamba anaweka kwa ajili ya kuficha mabaya.
Ah ah, hapana.
No. Yes. Kwa sababu kama hauna mabaya na ina maana mtu yoyote anaweza kushika.
Simu yako.
Lakini kama una mabaya utaogopa. Ndo wale ambao unakuta kwenye simu, simu ina password lakini kila file lina code pia.
Eh, eh. Lina password. Yaani kwenye message kuna password, kuna WhatsApp, kuna hivyo hivyo.
Sasa hiyo mwisho siku unakuwa hujiamini.
Eh, hujiamini.
Mwisho unakuwa hujiamini.
Lakini mimi kwangu naona ni safe, muhimu. Unajua mtu anakuchimba chimba sana. Mwisho wa siku unatembea ila taarifa zako ziko mtaani.
Ziwe. Sasa hiyo nani kidogo ni kodi ambazo pia inatakiwa uishi nazo. Cha msingi zaidi ni kuendelea kutucheki pia hapo, lakini mwisho wa siku inakuwa ni mswano, kwa sababu kama umeamua kuweka mapassword hakuna mbaya.
Mm.
Hakuna mbaya, lakini angalia isije ikakukosti baadaye. Yes, baadaye pia tutakuwa na Masai.
Yeah, baadaye baadaye pia Masai atakuwepo as you always.
Yes.